Na ndio maana mmeona maendeleo yanakwenda, tunapambana nayo. Turudi kwenye historia ya nyuma. Unajua tunapozungumza maendeleo ni lazima tunarudi kidogo historia huko nyuma, tunaona huko tulikuwaje na hapa tulipo tukoje na tutaendaje mbele, si ndio? Sasa tukisema tukiangalia historia ya huko nyuma, mimi wakati naingia wakati natafuta kura za maoni Kaswalala mlemo sasa safari ni mvua, safari sio Kaswalala, safari mbula. Safari ni mvua, sio Kaswalala, sasa mvua. Kwa wakati nakumbuka nilipokuwa nakuja kutafuta kura, barabara hii ilikuwa ni barabara mbovu sana ya kutoka hapa kwenda Kabondo. Nilikwama mimi kwenye mji, ilikuwa usiku. Nilikwama kwa kuna mji fulani tulikuwa tunachepuka. Nikakwama usiku pale, nikasema leo sasa, nikataka kuikimbia gari pale. Nikasema leo matakukuru sasa huku. Sijui itakuwaje. Lakini Mwanase, Kashishi, Mwanase, Jana, Mwaruguru, hizi kata ni kama zilikuwa ni kisiwa. Yaani zilikuwa ni kama watu wamezisahau. Ilikuwa ni sehemu ya kuja unachukua kura, naomba kura, tunashinda, tunaenda, lakini maendeleo hakuna. Kwa hiyo mimi wakati nazunguka kutafuta kura, niliwaambia, nadhani nyinyi wenyewe nilikuwa nikiwaambia, tulikuwa tukutana. Naambia jamani, nia yangu ya dhati ni kuhakikisha kwamba nawatumikia wananchi na si vinginevyo, na ndivyo ilivyo hata sasa hivi. Sasa tukajitahidi sana kuona namna gani tunaweza kuleta maendeleo. Wakati naingia kule, kulikuwa kuna mgodi unaitwa mgodi wa Bulyanhulu. Watu walikuwa wanatafuna hela vibaya mno. Ukuta walikuwa wanakusanya milioni 900 na fedha zingine zote zinaishia mifukoni. Lakini zile fedha zilikuwa zimeng'ang'ania pale pale tu Bulyanhulu, haziwezi kutoka sehemu nyingine. Nikasema sisi wanajana, sisi wana Mwaruguru, sisi wana Mwanase tunalima mpunga sana, si ndio? Na tunachajiwa ushuru, na ushuru unaenda kwenye nini? Ni halmashauri. Wakati mwingine ushuru unaotokana na mazao yetu haurudi huku kuja kufanya maendeleo, watu wanapeleka huko, huku tunabaki na maisha magumu, si ndio? Sasa na wao kama wanachimba dhahabu kule, na wenyewe tuzigawane zile hela zitoke kule na zenyewe zije wapi? Ili zilete maendeleo, tugawane. Sisi tukilima mpunga, si ndio? Tukachukua ushuru, na wao wakivuna dhahabu tugawane. Kwa tukasema hapana, kwanza tufuatilie tuone ni kiasi gani wanapaswa tulipe zile fedha. Tukabarana nao, tukatoka kwenye milioni 900 tukaenda mpaka kipindi kile ilikuwa ni bilioni 2 kama milioni 900 nafikiri nakumbuka. Tukasema tunaweka kanuni kwamba 60% ibaki pale, wao watumie kwa sababu wana haki ya kutumia, kwa sababu kweli wanaathirika vumbi na mambo mengine na mambo mengine, si ndio? Lakini 40% tuna mazahanati mengi mno. Tulikuwa tuna maboma kila kijiji, zaidi ya maboma 24 yalikuwa hayajakamilika ya miaka. Tukasema lazima haya maboma yote twende tukafanya nini? Tukayamalize. Kwa tukachukua ile 40%. Vita kule ilikuwa ni kubwa mno. Hey, ni mbunge anaiba hela anapeleka wapi? Ikaibuka vita. Tukasema bana, msimamo wangu mimi ni huu, sigeuke nyuma, tunarudi 40% lazima ikamalize zahanati zote za jimbo zima la Msalala. Nashukuru Mungu tukagawa fedha Kabondo 50 ikaenda awamu ya kwanza, ikaenda na maeneo mengine Umbogo, ikaenda kule Mwankima na maeneo mengine, tukafanikiwa kumaliza zahanati, na nafikiri mnaona watu wa Umbogo mko hapa, imekamilika. Bado ni taratibu tu sasa. Mheshimiwa Diwani, na wenyewe ni uwanja wako, mimi siingilii. Tunataka zahanati ifunguliwe mapema ili wananchi waendelee kupata dawa. Kwa hiyo tukaanza na kufungua mabarabara. Na mabarabara yenyewe tulikuwa tunatengeneza mwanzoni, tulikuwa tunatengeneza barabara kwa rua, si ndio? Tunaweka na sasa nikawaambia jamani, tunajua kweli budget ni ndogo na hatuwezi kutosheleza kumaliza yote kwa wakati mmoja. Lakini sasa hata barabara tunakotengeneza tufupi, maeneo yetu sisi ni maeneo oevu, ni maeneo ambayo yana maji. Mvua ikiwa kubwa ikazidi, barabara huoni iko wapi. Maana itakatika tu itaisha. Kwa nini kidogo hichi tusiende tu tunanyanyua, walau tujipangie. Kwa mwaka huu tutengeneze kwa kipande hiki kidogo, lakini pia tunyanyue tuta kwa kipande hicho, ili tukienda tunanyanyua matuta kidogo kidogo, matokeo yake tutajikuta barabara yetu yamefanya nini? Imenyanyuka.
Hatuna hela kweli ya kumalizia kwa wakati mmoja, lakini tukiwa tunanyanyua matuta, tunajenga madaraja, mwisho wa siku tutajikuta sasa mabarabara yetu sasa yako juu na yako salama na yatapitika kwa wakati wote. Kwa hiyo tukaanza kufungua barabara kutoka Isaka kuja mpaka Jana, kuja mpaka nani Buluma, kuja mpaka Igundu, kutoboa kwenda mpaka Mwaruguru kwa mzee wangu hapa, tukatoka hapo tuje mpaka hapa nani Mwakuhenga, Mwakuhenga tuje mpaka hapa, na hapo kutoka nani Kabondo kwenda mpaka Kashishi, kutoka Kashishi pale twende mpaka Bulige, Bulige twende mpaka Jom, Jom twende mpaka Segese kule, Segese tutoboe tena twende mpaka Mbogwe kule, na maeneo mengine mengi kadha wa kadha, kutoka Ngaya kwenda mpaka Busangi, Busangi kwenda mpaka Tobo. Yote hayo ni mabarabara ambayo yanatuangalia, lakini kuna barabara mengine mengi inatoka Lunguya, inatoka nani pale Shilela, inaenda Ndala, Ndala inaenda mpaka Nyamakwenge, wanaojua kule mpaka Nyangalata kule ndani ndani, inaenda mpaka Busurwangili inatoka. Nyingine inatoka kule Lunguya inaenda mpaka huku, nyingine inatoka Lunguya inaenda mpaka Ikinda, inatoka inaenda mpaka Mbogwe, nyingine inatoka inaenda mpaka Buyange, nyingine inarudi tena mpaka Shilela. Mabarabara yote yale ilikuwa yana hali mbaya kweli kweli. Kwa tukapambana kuhakikisha kwamba tunapata fedha walau hicho hicho kidogo, na tunaona watengeneza tunakwenda. Kwa hiyo ilipokuwa nakuja mheshimiwa diwani, nao walikuwa tunashirikisha bana, mtu ambie mheshimiwa diwani wapi sasa tuone unahisi tukipeleka fedha hizi, si ndio? Walau watu wa eneo lile ambao wana umuhimu sana, kwa sababu unajua watu wanatofautiana, si ndio? Baba mwenye watoto watano huwa anajua yupi anahitaji kaptula kwa wakati gani, yupi anahitaji kiatu, yupi anahitaji nini, shati, si ndio? Kwa hiyo nikamwambia hebu muwe mnatushirikisha ni maeneo gani, kwa sababu mimi mbunge ni mbunge wa jimbo zima. Inawezekana kuna maeneo mengine sitaweza kufika kwa sababu ya mambo yalivyokuwa ni mengi, changamoto. Unatakiwa bungeni. Ukitoka bungeni kwenye halmashauri, kutoka huku makesi, kuna migogoro, kuna hiki, kuna mambo mengine, kutoka hapa msiba, kutoka hapa kuna hiki, kutoka hapa ni changamoto. Unataka kwenda huko, ratiba tena inabadilika, unatakiwa uende huku, unataka uende huku, lakini kazi yangu mimi kubwa ambayo nyewe mmenituma ni kuwatafutia fedha, si ndio? Piga kelele bungeni, fedha zije. Zikishakuja fedha, maana yake ni kwamba wewe usiponiona, wewe ukiona mradi ujue mbunge huyo amefanya nini? Ameonekana. Kwa sababu sifa ya mwanaume nyumbani ni kwenda kutoka kutafuta fedha, sio kulala ndani. Tukilala ndani hela zitatoka wapi? Si ndio jamani? Kwa hiyo tumepambana na kwenye sekta hiyo mabarabara, tukashirikisha mheshimiwa madiwani, tukawapa kwamba muwe mnapendekezea ambazo zina umuhimu ambazo tunataka kuzifungua, sababu barabara zinatofautiana. Kuna barabara ambazo tayari zimeshasajiliwa kwenye mtandao wa TARURA, lakini kuna barabara zingine ambazo hazijasajiliwa kama ile kwa ya nafikiri Mwamandi na kwenda tuitoboe ile kwenda Ngaya, si ndio? Sasa kuna barabara zingine hazijasajiliwa, tunahitaji sisi wenyewe na hasa mheshimiwa diwani, ziko kwa diwani na wenye viti wa vijiji, nyinyi wenyewe kwa juhudi zenu, si ndio? Tunazifungua zile barabara. Tukishazifungua sasa ndio mimi sasa tunakimbiza nazo na baraza wanaenda wanakimbiza nazo kuziombea ziweze kusajiliwa kuingizwa kwenye mtandao wa nini wa TARURA ili ziingie kwenye bajeti ya kukarabatiwa kila mwaka. Lakini kama barabara haijaingia kwenye bajeti ya kukarabatiwa kila mwaka, sio diwani atakudanganya tu, sio nani mwenyekiti atakudanganya, sio mbunge atakudanganya, haiwezi ikatengenezwa kwa sababu haina bajeti ya fedha ambayo inaifanya yenyewe iweze kutengenezwa. Kwa hiyo ni jitihada tu ambazo sisi wenyewe tutashirikiana hapa, greda tunalo, tutafute mafuta, tufanye hiki, mambo yaende kama tulivyo.